Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya bunge la kaunti ya Uasin Gishu kutoa ripoti kwamba kulikuwepo na ubadhirifu wa fedha wa kima cha shilingi milioni 50 kwenye mchakato wa kaunti kuingia mkataba na vyuo vikuu nchini Finland, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii ameamua kulivalia njuga swala zima.
The program was run independently of county government by a trust, and no public funds were used to fund the program. This therefore means that no public funds were or will be appropriated to fund this program.
Gavana Bii ameinasua serikali ya kaunti kutokana na lawama, huku akisema kwamba kigezo kikuu ni kwamba palikuwepo na ubia ulioshirikisha wazazi na maafisa wa kaunti.
Jyväskylä University, they have given us 31st March 2023 as the deadline. So is Laurea University. Tampere University did not agree to extend the deadline of 28 February. They have ended the cooperation with Uasin Gishu County.
Bii amewataka wazazi kulipa salio la karo kabla ya mwisho wa mwezi huu.
The parents have an obligation to pay fees by 31st December 2023. We have engaged with the financial institutions and some are willing to offer a soft loan to parents who are willing to pay fees for their children.
Huku haya yakijiri, wazazi ambao wamezungumza na runinga ya KTN News kupitia njia ya simu wanaendelea kunyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa kutofuata taratibu mahususi kwenye masuala ya mawasiliano.
I think they lack what we call public relations. I think they also felt that they were so proud to communicate with the parents. They saw parents are people who are, and they have now put every other parent. Remember, these are poor parents. Mtu anauza shamba na and the sweet talk that mtoto tu akiland tu huko na hutawahi lipa fees mara ingine. I wish wangeweka kitu kama hiyo. So mtu maskini akisikia mtoto akiland huko hutawahi lipa fees, si atauza the last bit of the shamba akijua hatawahi lipa fees.
Tayari bunge la kaunti ya Uasin Gishu imetoa ripoti yake na mapendekezo, huku ikidai kwamba palikuwepo na ubadhirifu wa fedha.
County executive facilitate them to go to the Finland to study, and after that, let know this program continue until a legal framework and every policy has been done by the county executive and the county assembly, so that we cannot able to have issues that are arising like this.
To amass wealth using public or individual parents' money. So they amassed wealth, and now when we are talking together, actually that account now is zero. The last time we checked it, it had only 37 million shillings. And what is needed for the welfare of the students in Finland now is to the tune of more than 250 million.
Kwa kifupi, kila mwamba ngoma anavutia upande wake. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na tukiachana na hayo, tazamia hili ambapo mama wa taifa Bi Rachel Ruto amesema kuwa Kenya haiwezi kukubaliana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu miungano ya mashoga.